Jumatano Novemba 21 mwaka wa 2018. Naitwa Nasa Kingo na nimerudi tena nikiwa na habari zote kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kama kawaida, tuanze na gazeti la Nipashe ambapo kurasa mbele kabisa gazeti la Nipashe lina habari kuhusiana na msako wa walanguzi korosho kila kona. Habari hiyo inaendelea kusema kwamba msako nyumba kwa nyumba, wanne mbaroni wakiwa na shehena, waliolipwa fedha kicheko wa kuandamana kumpongeza JPM. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe. Habari hiyo njema kabisa kwa wakulima wa korosho, lakini kumekuwa na masuala mengi ambayo yamekuwa yakiibuka hapa na pale. Unaweza ukasoma masuala hayo yote katika ukurasa wa pili. Habari picha hapa ikionyesha Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akisalimiana na Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi alipowasili katika viwanja vya Maisara Suleiman Zanzibar juzi usiku katika hafla ya Maulidi kuzaliwa kwa Mtume Muhammad. Ni habari hiyo ambayo kwa njia ya picha kutoka kule Zanzibar. Mufti atangaza vita dhidi ya ushoga, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Waishangaa serikali kutoza kodi visima. Hawa ni wananchi wa kawaida ambao wanamiliki visima mbalimbali vya maji baada ya jana kutolewa taarifa kwamba wanapaswa kulipa kodi kutokana na kuchimba visima hivyo, na wale wote ambao hawajalipa kodi basi watachukuliwa hatua stahiki. Unaweza kusoma habari hiyo zaidi hasa kutoka kwa wananchi wa kawaida katika ukurasa wa 3. Sababu JWTZ kulinda maduka fedha zawekwa wazi, ni habari ambayo imeandikwa katika magazeti yote siku ya leo. Baada ya zile taarifa kutoka kule mkoani Arusha kutolewa, lakini kiongozi huyo wa BOT akazungumza jana, Profesa Luoga, kuonyesha kwamba kulikuwa na haja ya kudhibiti, lakini tatizo ni kwamba askari wa kawaida walikuwa katika majukumu mengine ya kusimamia usalama katika mtihani wa kidato cha pili, ndio maana walitumika jeshi ambao walikuwa na silaha, na kumekuwa na utakatishaji fedha ambao unatumika na wengine wakiwa hawana leseni halali. Ni habari ambayo unaweza kusoma zaidi katika gazeti hili la Nipashe siku ya leo. Basi kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, biashara na michezo, hakikisha siku ya leo Jumatano Novemba 21 mwaka 2018 unajipatia gazeti lako la Nipashe. Kwa gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele kabisa, BOT yatoa sababu JWTZ kuzingira maduka ya dola, ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Habari nyingine ambayo ipo katika gazeti la Mwananchi vile vile ni zabuni ya shilingi bilioni 1.7 yaligawa shirika la Posta, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Wakulima korosho waja na ombi jingine kwa Rais Magufuli. Ombi lao hasa hasa ni wasaidiwe mfumuko wa bei ya pembejeo msimu ujao wa korosho. Ni habari ambazo katika gazeti la Mwananchi unaweza ukajisomea. Lakini kutoka bungeni vile vile, spika wa bunge Ndugai akomalia msimamo wake kwa mawaziri wa toro. Alitaja wazi wazi kuhusiana na baadhi ya waziri ambao wanahudhuria vikao katika bunge pamoja na wabunge wengine vile vile ambao wameelezewa kuwa ni watoro. Gazeti la Habari Leo, kama nilivyosoma katika gazeti la Nipashe, Mufti akemea ushoga, baraza la Maulid, BOT yafafanua kutumia JWTZ kukagua maduka ya fedha, UDOM yajizatiti kudahili wanafunzi wa vyuo vingine. Ni habari hiyo katika gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania, ni kazi ngumu kurejesha mali za Waislamu kulingana na Mufti, habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. BOT tumefunga maduka 30 ya kubadili fedha. Gavana Luoga aeleza wamiliki walivyokiuka sheria, wengine wakutwa wakitakatisha fedha haramu. Sababu za JWTZ sasa zawekwa wazi. Ni gazeti hilo la Mtanzania. Gazeti la Tanzania Daima lina habari kuhusiana na mtikisiko maduka ya dola, lakini Sheikh Ponda aachia waraka mzito. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 6 vile vile katika gazeti la Tanzania Daima. Katika gazeti la Financial Times ambapo leo ni siku ya Jumatano, kuna habari kuhusiana na korosho. Ni habari njema kabisa kuhusiana na bei ya zao hilo la korosho kwamba limepanda. Korosho. Global cashew prices rise after Magufuli orders military to collect the country's entire harvest. Hii ni habari njema kabisa ikionyesha kwamba kumekuwa na ongezeko hilo kutokana na kutawala kwa korosho kutoka Tanzania kuanzia mwezi wa Oktoba mpaka mwezi wa Januari, ikilinganishwa na mataifa mengine kama India, Nigeria pamoja na Vietnam. Habari njema unaweza kusoma katika gazeti lako la Financial Times. Basi hizo habari kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali siku ya leo. Naitwa Nasa Kingu, jiunge nami kupitia East Africa Radio kila siku saa 1:30 asubuhi, lakini pia katika mitandao ya kijamii katika Instagram Nasa Kingu, NASSERKINGU. Asante sana kwa kutazama na nikutakia siku njema.